Kajala anaonekana kwamba ni mwanamke mwenye furaha sana sasa hivi, na hii ni baada ya taarifa za yeye kurudiana na Harmonize, na tumeshaona viashiria vingi sana vya kwamba wawili hawa wako pamoja, na tayari kuna taarifa za kuwa Kajala yuko pale Konde Village kwa Harmonize. Harmonize aliweka video hivi karibuni akionyesha namna ambavyo nguo zimepangwa vizuri nyumbani kwake, na hii ni kazi nzuri kabisa ambayo imefanywa na Kajala. Sasa leo hii ameandika kwenye peji yake ya Instagram, kwanza ameweka picha hii ambayo inaitazama hapo akiwa na tabasamu, na nyuma unaona kuna wale wanyama. Nadhani ni picha ambayo aliipiga kipindi alivyokwenda kwenye mbuga za wanyama huko kwa ajili tu ya kujivinjari na vitu vingine. Alafu kwenye caption ameandika "take me back", akaweka emoji ya kucheka, emoji moja kama anakodoa jicho moja hivi, alafu ameandika au basi. Sasa hapa ni kama ananukuu maneno ya Harmonize ambayo amekuwa akiyazungumza kipindi alivyokuwa akiomba msamaha. Caption zake nyingi zilikuwa "take me back please", "I need you", "I'm sorry" na vitu vingine kama hivyo. So hapa ni kama anamtania hivi Harmonize, na ndio maana ananukuu yale maneno ambayo Harmonize amekuwa akiyasema. That's why Kajala anaandika "take me back au basi", unaona. Alafu angalia pozi la picha, lakini pia hivyo vimoji ambavyo ameviweka hapo ni kama masiara ambayo Kajala anayafanya kwa Harmonize. Of course nadhani tusubiri tu masuala ya picha za pamoja kuanza kuonekana, kwa sababu kila kitu cha kwamba wawili hawa wamerudiana kiko wazi. Jana by the way Kajala alirepost lile range lake ambalo amenunuliwa likiwa limeandikwa kabisa Kajala na plate number kabisa ambayo imesajiliwa, yani kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo hii ni ishara ya kwamba mambo yako fresh na sasa hivi she's happy, ana furaha kubwa sana kiukweli ukimwangalia kutokana na mahusiano yao kurejea ama kurudi kama ilivyokuwa mwanzo. Na Harmonize pia anasema yeye ni mwanaume mpya, he's a new man now, kwa sababu ya matunzo ambayo Kajala amekuja kuyafanya. Na kama haitoshi, tayari Kajala ameshapewa nafasi ya CEO wa Konde Gang ama Konde Music Worldwide, na pia yeye ni manager wa Harmonize. Kwa hiyo ndio hivyo tena, mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wao. Nadhani haya ndo mambo ambayo Harmonize amekuwa akiyaomba siku zote za kuomba msamaha, and finally matunda yameshaanza kuonekana, kwa sababu sasa hivi Kajala anajaribu kutoa hizo details taratibu taratibu za kwamba wako pamoja, wamerudiana na maisha yanaendelea kama kawaida. Nilikuwa napitia hapa comments, watu wengi wamekuja hapa wanashangilia sana kiukweli, mashabiki ambao walikuwa wanaipenda hii couple yao, kwa sababu unafahamu kutengana kwao, wapo ambao walisema ni sawa Kajala afanye maisha mengine, lakini kuna mashabiki ambao walikuwa wanaikubali sana hii couple. So wengi wamekuja hapa kuandika vitu mbalimbali. Nimeona huyu ameandika "Da, kweli Kajala una enjoy." Mwingine ameandika "Pozi hili na picha kapiga konde." Mwingine ameandika kwamba usingo ndo basi sasa jamani, na mimi naomba niwe kama Kajala na Harmonize. Mwingine amekuja kuandika "Take me back, rudi tu mama, anakulilia sana." Mwingine ameandika au basi. Mwingine ameandika "Una enjoy tu mama P, kazi kwako sasa. Naona Konde Village kumetaradad." Watu wengi wanakuja hapa kwenye comments na nini. Huyu mwingine ameandika "Welcome back wife Konde", akamtag Harmonize. Huyu ameandika badman. Mwingine ameandika "Unachezea wa Makonde wewe." Mwingine ameandika "Umeshafanya kila kitu, bado tu kujua kukohoa na kumalizia neno yao yao." Mwingine ameandika "Da, mapenzi raha sana." So ni watu ambao wanakuja hapa kwenye post hii ya Kajala ambayo amemchezea ama kumtania Harmonize, naweza kusema, akiandika "take me back." Anyway, una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.